Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu muhisani, ndugu mfadhili, ndugu mpenda kheri, baada ya mapumziko marefu sana na kubahatikiwa kumi la mwisho la Ramadhani kwenda Umra na baadaye mapumziko mafupi tu nkajaliwa fursa ya pili na bahati ya pili kwenda Haji, walillahi alhamdu wal minna. Bila shaka mpaka hapa tumeweza kufanya mengi zaidi kwa kupata ushirikiano wenu na sapoti yenu kubwa sana. Na bila shaka nilipofika ardhi takatifu ya Makkatul Mukarrama na Madinatul Munawwara sikuchoka kuwaombea dua na sitachoka kuwaombea dua. Ingawaje kuwaombea kwangu sijaridhika wala sijahisi kwamba imetosheleza kuwa malipo yenu kwa yale mengi mazuri mlioyafanya. Anayeweza kuwalipa hadi mukaridhika na mukatosheka ni Allah tabaraka wa taala. Kuna kazi muhimu ambayo kwamba tumeiacha siku ya nyuma baada ya kuwaelezeni watoto wanaosoma chini ya muembe, watoto ambao kwamba ilikuwa ima waangukiwe na jiwe au waangukiwe na embe kichwani au waangukiwe na nyoka. Na nilipoeleza tatizo lao, walillahi alhamd, mmeshirikiana na mimi kikamilifu hadi tukawajengea madarasa mawili. Na alhamdulillah, darasa moja tumeweza kuliziba na mabati, ama darasa la pili liko wazi, halijazibwa na mabati yoyote. Na mnafahamu ya kuwa mvua inanyesha kila wakati, na hiyo inaweza pelekea ukuta ukaathirika hadi ukaanguka. Kwa maana hiyo tumerudi kwenu kuwajulisheni ya kuwa Allah anapenda mja anapofanya jambo basi afanye kiustadi, kiukamilifu na afanye vizuri zaidi. Na tulipotoka ni mbali, na tunapoelekea ni karibu, na tulichobakisha ni kichache. Ndugu muhisani, bila shaka hapa inatakikana tuzibe mabati. Na mara ya mwisho tulimletea Ustadh Salim shilingi 75,000. Hapa nimkabidhi Ustadh amana hii ambayo kwamba nimeweza kutumiwa. Amana hii ni shilingi 75,000 na mkabidhi yeye ili aweze kutoa neno la shukrani. Ameweza kuzitumia hela hizo kununua mabati kama mnavyoona.
Salamu alaykum wa barakatuh. Haya, gari ndio ile linaondoka ambalo lilikuwa tumeletewa mzigo wetu. Mabati yetu ndio haya, mzigo wetu ambao tumenunua, kile ambacho tumeweza kukihifadhi kwa hii nyumba ni mabati vidogo vidogo tumeweza kuweka kule ambako havina usumbufu sana, kwa safe. Kwa hiyo insha Allah taala tuko na mabati, tunashukuru sana kwa kile ambacho tumepata na alhamdulillah tumekifanyia kazi. Mabati yenyewe ndio haya, na kama tulivyosema hapo awali kwamba tusingeweza kuweka kule madrasa kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo tumehifadhi. Hii ni nyumba ya Mzee Yusuf Mwarindano, ambayo ndio watu ambao wametupatia wakfu, na mara nyingi katika video zetu huwa anaonekana. Tuwashukuru sana. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe na watie nyoyo zile zile ambazo mlikuwa nazo tangu mwanzo.
Na bila shaka mabati hayawekwi isipokuwa mpaka ipatikane mbao, misumari na apatikane fundi wa kuweka mabati hayo. Na mnaona madirisha yako wazi, ni lazima pia tuyazibe. Na mnaona ya kuwa chini ni mchanga, watoto wanaketi chini, inatakikana tuweke floor na baraza ili waketi juu yake. Na mnaona madarasa yote mawili haya hayajapigwa plasta. Kwa hiyo tunawaomba enyi wahisani na wafadhili muweze kuchangia ipatikane shilingi 200,000. Kwanza tuzibe juu, pili tupate kuweka madirisha ipate kusalimika na mvua inayoingia dirishani, tatu tupate kuweka floor, na iwapo pesa zitatosha tutaendelea palipobakia kutia plasta katika madarasa yote mawili. Bila shaka pesa yako ni lazima utafute mahali ya kuiwekeza na kuweka. Kuna wale ambao kwamba wanaweka bank na wakifariki na kuwa ni pesa ya kurithiwa na watoto na watu wengine. Lakini kuna wale ambao kwamba Allah amewapa akili, hawana mahali wanapoweka pesa zao na mali zao isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Na hapo ndipo pesa haipotei, hapo ndipo pesa inapozidi Na hapo ndipo pesa itamnufaisha mtu siku ambao kwamba mali wala watoto mtu hatanufaika nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushirikianeni, tuwekeze kwa Allah, tuwasaidie hao watoto. Madarasa yote mawili yameshakamilika, bado tuzibe mabati, tuweke madirisha na tuweke floor na plasta kama tutaweza. Ni matarajio yangu ya kuwa tutashirikiana kikamilifu na hili dogo tulilolibakisha tuweze kulikamilisha. Changia chochote, wala usidharau chochote utakachoweza kutoa. Hata kutumia muda wako kuangalia video hii hadi mwisho pia umeweza kuchangia. Na ikiwa uweze kuchangia kwa hela, basi nakuomba usikose kuchangia kwa kusambaza huu ujumbe kwa wengi, kwani mwenye kuhimiza watu katika kheri, wakifanya hiyo kheri kana kwamba yeye ndo ameifanya hiyo kheri. Namwomba Allah azidi kuwabariki na kuwasalishia kila zito, na wasalishie kila la kheri, na wahifadhi na kila balaa na kila wenye balaa, na wajalie kama mlivyomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kumuona, basi awaruzukie muwe pamoja na yeye peponi na mumuone. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla haja kuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya bank. Kumbuka, amali pendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.